Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Minister atueleze, nitampa dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, ninaomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kutoa taarifa ndogo tu, lakini ni taarifa ya muhimu na ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, leo asubuhi serikali imekabidhi kwenye ofisi ya Bunge nakala 400 za vitabu vya hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, hotuba aliyoitoa tarehe 17 mwezi Agosti mwaka 2019, siku ambapo alikabidhiwa rasmi uwenyekiti wa kuongoza Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yaani SADC. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakumbuka wote kwamba jana bunge hili tukufu lilipitisha azimio muhimu sana la kumpongeza rais wetu. Na azimio hilo lilikuwa pamoja na mambo mengine, lilikuwa na maudhui yafuatayo. Kwanza ilikuwa ni kumpongeza rais wetu kwa kuwa mwenyekiti wa SADC, lakini pili, azimio lile lilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuongoza mkutano wenyewe wa SADC, lakini vile vile kuiongoza serikali na kufanya maandalizi mazuri sana ya mkutano wa SADC. Lakini azimio lile la Bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, lilimpongeza rais wetu kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa ni lugha ya nne miongoni mwa lugha nne za SADC. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa nini sasa serikali tumeamua tulete nakala hizo 400 za vitabu ambavyo ni vya hotuba ya rais wetu aliyoitoa siku ile alipokabidhiwa uwenyekiti? Sababu kubwa ni kwamba maudhui yaliyomo katika hotuba ile yamebebwa na ujumbe mahususi unaosema we are not poor, sisi sio maskini. Na maudhui hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, yanataka kutafsiri kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais wetu ya kutengeneza maono na mwelekeo wa mwaka mmoja wa uwenyekiti wetu kwa kutukumbusha Waafrika kwamba sisi sio maskini, tunazo fursa kubwa na nyingi za kiuchumi ndani ya bara la Afrika. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ile pia imeenda kujenga mtazamo na maono mazuri ya muasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyeanzisha dhana nzima njema ya kujitegemea ndani ya mataifa yetu. Sasa basi, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika kuwaomba sana waheshimiwa wabunge. Wako Watanzania walipata fursa ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais, lakini wako Watanzania ambao hawakupata fursa ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais moja kwa moja katika shughuli ile. Tuitumie hotuba hii kuitafsiri kwa lugha nyepesi ili sisi wawakilishi wa wananchi tukasaidia kufikisha ujumbe huu mahususi kwa Watanzania wote waweze kujua ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti mpya wa SADC alifanya kazi kubwa ya kutuwakilisha na kutengeneza maono na mtazamo wa mataifa haya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kizuri ni kwamba marais walioshiriki katika mkutano ule walikubaliana kwa kweli hotuba hii ni hotuba nzuri, hotuba njema na imebeba maudhui mahususi, na wameona ni vema hotuba hii pia iendelee kutumika kwenye nchi zote za SADC katika kujenga mtazamo na taswira ya namna ya kuliendeleza bara la Afrika, hususan nchi hizi za SADC. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru sana wabunge kwa kazi ya jana, lakini ninawashukuru kwa kuweza kupokea hotuba hii na ninaamini tutakwenda kuifanyia kazi na kuiwasilisha kwa Watanzania wenzetu. Asante sana Mheshimiwa.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo.
Mwongozo wa Spika.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.